Lakini kwa sasa tunatoka Kigoma na tunarejea hapa studioni ambapo tupo na Bibiana Ndumbaro.
Ambapo tupo.
Huyu ni afisa habari kutoka shirika la Stamico, lakini amekuja kuwakilisha maafisa habari wengi, ama vipi? Kubwa zaidi ambalo limetufanya hii leo tuzungumze naye ni kwa sababu tunataka kuzifahamu changamoto na mafanikio mbalimbali ambayo wanayapitia wanahabari katika maeneo yao ya kazi. Karibu Bibiana.
Asante.
Habari ya Stamico?
Nzuri kabisa.
Sawa. Uko katika kundi la wanahabari.
Ndio.
Tukianza na huko katika kundi lenu la maafisa habari. Kuna changamoto gani, kuna mafanikio gani ambayo mnayapitia?
Tukianza na mafanikio. Kiukweli mpaka sasa tunaweza tukasema kwamba tasnia ya maafisa habari na maafisa uhusiano ina mafanikio makubwa. Kikubwa zaidi tunaweza tukasema ni ile kutambulika katika jamii.
Okay.
Kwamba sasa ofisi zinatambua tasnia ya maafisa habari katika maofisi zao. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna viongozi kwenye zile ofisi ambao ni wanawake, wanafanya kazi za usimamizi katika idara zao. Lakini pia ukienda hata nje kabisa, hizi idara zinafanya kazi mbalimbali za kuwaleta jamii katika ofisi. Wanatoka nje kabisa ya ofisi, wanaenda kukutana na jamii, wanaangalia jamii ina vitu gani ambazo katika ofisi zao wanaweza wakasaidia. Kwa hiyo kwetu sisi kutambulika na kuwekwa katika nafasi za juu kwenye taasisi ni suala kubwa sana la kujivunia.
Okay. Kwa hiyo hasa wanawake.
Ya, kwa sababu ni mwezi wa tatu na tunaongelea wanawake, kwa hiyo ndio maana tumeamua tujikite kwa wanawake.
Na wapo wengi sasa hivi.
Lakini wengi, wengi.
Kwani nyuma ilikuwa, yani kipindi cha nyuma, kipi ambacho kilikuwa kinashindikana yani? Kwanza taasisi yenyewe tu kuwa na afisa habari, lakini pia taasisi kuwa na afisa habari ambaye ni mwanamke.
Ukiangalia katika mfumo wetu sisi Afrika, kwanza wanaume walikuwa wanapewa kipaumbele, lakini kwetu sisi wanawake pia ile kujiamini kwamba tunaweza tukashika nafasi kubwa ilikuwa ni kidogo sana. Lakini kwa sasa wengi wamefunguka, wanajua kwamba okay, kwamba nikisoma nikiwa na taaluma yangu naweza nikashika nafasi yoyote ile. Kwa hata zinavyotokea nafasi za kuomba kazi, unakuta mtu anaomba kwamba imetolewa nafasi ya meneja, mimi ni mwanamke naweza nikaomba kwa sababu nina vigezo sawa na mwanaume ambavyo vimeainishwa. Kwamba siendi pale kwenye ile nafasi kwa sababu labda namfahamu mtu fulani, kwa sababu nikienda nitapendelewa kutokana na jinsia yangu. Lakini sasa mtu anaenda kwamba nina taaluma yangu, ninakwenda kuomba kazi sawa na mwanaume. Kwa hiyo hiyo tu kujiamini kwamba nina taaluma na kupitia taaluma yangu naweza kufanya kazi ndio imetusogeza zaidi kwenye zile nafasi za juu.
Kuna mtu katulia hapa.
Nimekupa kipaumbele wewe mwanamke. Ndio maana nimetulia. Endelea. Nimekupa kipaumbele wewe mwanamke.
Kwa kweli. Hivyo mbona alivyotulia?
Nimemuona.
Nawasikiliza vizuri. Yaani unajua mimi wanawake wakikutana wawili wakiwa wanazungumza mimi nawasikiliza.
Na
Mimi ni mtu wa kusikiliza sana.
sio kweli.
Umeelewa vizuri? Hasa mazingira yenyewe ambayo tuko nayo. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Haya, endelea mama. Nasikiliza.
Yaani hapo atamani abebe kiti chake aondoke. Unaona kama katengwa.
Itabidi endelee kuwepo.
Mara kadhaa huwa anasema hivi mbona siku ya wanaume haipewi priority kubwa kama hivi siku ya wanawake ambavyo
Sasa unasema wewe. Mimi sijakusema. Tuendelee tu tukatoka nje na nini?
Nitamwambia nje, nitamwambia nje hapa.
Na utamwambia nje. Ehe.
Sawa, hem tuende tukagusie sasa changamoto ambazo wanahabari wanakutana nazo katika maeneo mbalimbali.
Changamoto kubwa tunaweza tukasema ni ule uthubutu. Wanahabari wengi tuseme kwa kiwango kikubwa, kutokana na ile dhana ambayo nyuma tulikuwepo nayo kwamba ile hali ya uthubutu kwamba mimi naweza nikafanya kazi yoyote bado upo chini. Kwa hiyo hiyo inatufanya sisi pia tukose kufanya baadhi ya kazi.
Kwa sababu anajua kwamba hii kazi mimi sitaweza kuifanya kwa sababu mimi ni mwanamke. Kwa hiyo atajirudisha nyuma badala ya kuthubutu. Kumbe angeweza kwenda mstari wa mbele akaamua kuifanya ile kazi sawa na mtu mwingine ambaye labda tuseme sawa na mwanaume, akaifanya kwa umakini zaidi kuliko ambavyo yeye aliamua kujirudisha nyuma. Kwa hiyo uthubutu wa kufanya baadhi ya kazi ndio unakuwa unaturudisha nyuma. Hiyo ni changamoto pia.
Na hiyo ina maana
Kwa hiyo wakati mwingine inatokea kwamba mwenyewe anajibagua mwenyewe kwanza.
Ya, kutokana na nature ile ya kazi.
kwa maana hiyo kuna hali ya utegemezi ambayo bado ipo, yaani kwamba nikifanya kitu mpaka nimshirikishe mwanaume au mpaka nimshirikishe mtu mwingine aweze kuniambia hapa kweli umefanya kitu sahihi.
Umefanya vizuri, ya, hiyo ipo.
Okay.
Ipo.
Unadhani sasa changamoto kama hizi zinaweza zikaondokaje? Zinaweza zikatatuliwa kwa namna gani?
Kikubwa ni uhamasishaji kwamba wanawake tunaweza, tuna elimu ya kutosha, si ndio?
Yes.
Tunaweza tukapasiu chochote kile. Kwa hiyo ni kuhamasisha zaidi, lakini tukiangalia sasa hivi tuna nafasi kubwa sana kwa sababu kuna viongozi ambao ni wanawake, wapo nafasi za juu, wanafanya kazi vizuri, jamii inawakubali. Wao pia ni hamasa kubwa ambao kwetu sisi itatusaidia.
Okay. Na umekuja kuzungumza kwa niaba ya maafisa habari wengi wanawake na wanahabari kwa ujumla, si ndio?
Ndio.
Unaona nini huko mbeleni? Yaani sasa hivi wapo maafisa habari wizara mbalimbali, mataasisi makubwa kama Stamico na nyingine nyingi, lakini unaona nini mbeleni zaidi?
Ninaona wanawake tuna nafasi kubwa na tukiamua tunaweza tukafika mbali sana.
Okay.
Kikubwa tujielimishe, tujiongezee taaluma. Hata kama ulienda darasani umepata kazi, kuongeza zile kozi ili uweze kwenda sambamba na teknolojia. Kwa hiyo hivi vyote vitakufanya wewe usogee ufike pale mbali. Tunaona kabisa sasa hivi kitengo kikubwa Ikulu cha mawasiliano kinaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo bado tunahitaji wanawake wengi wawepo pale. Kwa hiyo wanawake bado ni jeshi kubwa ambalo tunahitaji kufika mbele na huo uwezo upo.
Tunaweza ku nani?
Kupiga picha wenyewe.
Subiri. Tunaweza tukafika kati ya wote wakatutegemea sisi yani.
Inawezekana. Tuna rais mwanamke sasa.
Unajua sasa hiyo kutegemea na uwanja mpana unajua. Unajua sisi tunategemeana. Umeelewa vizuri. Na lengo la kusema siku ya wanawake sio
Kwa namna ambayo sisi tulikuwa tukiizungumza, sio kwa namna hiyo ambayo unataka kuimaanisha wewe.
kwa namna ambavyo sasa wewe ndio kwa nini unapenda kunisemea? Basi ngoja nikae kimya. Unamsikia, unamwona wewe?
Bibiana, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye Alasiri Lounge ya leo. Labda kama kuna nyongeza yoyote ambayo ungependa kuizungumza.
Nyongeza, ningeongelea tasnia kwa ujumla, kwamba tunahitaji kuwezeshwa, kwamba wanahabari wanapokuwa katika ofisi zao wanahitaji kuwezeshwa kwa vifaa, yani vitendea
Okay.
Vitendea kazi ya.
kazi. Wakipewa hivyo vitu wanakuwa na uwanja mpana wa kutekeleza majukumu yao, na lengo ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanaisemea taasisi, wanaiwakilisha taasisi kwa jamii, yani wanaiwasilisha, lakini pia wanachukua vitu kutoka kwa jamii kuvileta katika taasisi ili kujenga uhusiano mzuri. Kwa sababu popote kwenye uhusiano mzuri ina maana ni rahisi kwa taasisi husika kufanya kazi.
Kabisa.
Lakini kukiwa na uhusiano ambao sio mzuri, hata kama mna miradi, mna vitu vingi, vinakuwa haviwezekani kwa sababu pengine mnaweza mkapata ushirikiano mdogo kutoka kwa jamii. Kwa hiyo uwezeshaji wa vitendea kazi utasababisha taasisi iweze kujulikana kwanza kwa jamii, lakini pia jamii kusogelea karibu na taasisi ili kuweza kuimarisha ushirikiano.
Haya, sisi tunakushukuru kwa kuja.
Sawa.
Wakati mwingine tutakualika, sijui Mwenyezi Mungu akileta kheri mwakani tena mwezi kama huu, au kama kuna kitu kingine wewe mbona mimi
Si, huyu si afisa habari wa Stamico. Kuna mambo mengi ya kuhusiana na Stamico anaweza akaja.
sawa. Sasa
Tunakaribisha kuja kuzungumza nasi kwa masuala mbalimbali. Huyu ni afisa habari bwana.
ndio maana mara kwanza ndio nipiga kimya, nikaa kimya.
Maana huwezi kumpusha eti mpaka mwakani. Kwa hiyo
Nimesema tu inawezekana.
Mpaka siku ya wanawake jamani, kweli?
Hayo umesema wewe Balkis, au sijui siku hizi ukoje sijui.